Naam, sadakta mtazamaji popote pale ulipo, sasa moja kwa moja tunaenda kaunti ya Nakuru ambapo waniaji sita tayari wameweza kuidhinishwa, kwa hivyo amesalia mmoja tu. Moja kwa moja naungana naye Jamlek Maina atueleze ni yapi yanayojiri kwa sasa kutoka kaunti ya Nakuru.
Naam, shukran sana Lulu Hassan ukiwa katika studio zetu za Zamu kaunti ya Nairobi. Na jinsi ulivyoelezea ni kweli niko katika kaunti ya Nakuru ambapo tumekuwa tukifuatilia shughuli nzima ya jinsi wale waliotangaza azma ya kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hii wamekuwa wakiwasilisha stakabadhi zao katika afisi ya Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC ili kufuatilia kuona iwapo wataidhinishwa. Na kukumbusha tu ni kwamba hiki ni kiti ambacho kimewavutia wawaniaji saba, wanne kati yao wakiwa ni wagombea huru, nao watatu wanaegemea vyama tofauti vya kisiasa ikiwemo Jubilee, chama cha KANU na vile vile chama cha Mashinani ambacho kiko ndani ya muungano wa upinzani NASA. Na kufikia sasa wawaniaji sita kati ya saba ndio wameweza kuidhinishwa na IEBC ili kuweza kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nakuru. Wa kwanza kuidhinishwa ilikuwa ni hapo jana, ambaye alikuwa ni seneta wa kaunti hii ambaye anajulikana kama James Mungai Kiarie, ambaye anawania kiti hiki kama mgombea huru. Naye wa pili alikuwa ni Peter Koros wa chama cha Mashinani ambaye vile vile aliweza kuidhinishwa hapo jana. Pia vile vile gavana wa sasa Kinuthia Mbugua ambaye kwa sasa anawania kama mgombea huru baada ya kushindwa katika mchujo wa chama cha Jubilee aliidhinishwa vile vile hapo jana. Na siku hii ya leo ni kwamba anayewania kiti hiki kupitia chama cha Jubilee Lee Kinyanjui ndiye alikuwa wa kwanza kuidhinishwa. Baada ya hapo aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la Naivasha wakati ule John Mututho, ambaye vile vile alikuwa mwenyekiti wa halmashauri. John Mututho amekuwa hivi punde kuidhinishwa akiwa wa sita, na kwa sasa aliye ndani ni mgombea kana kama Isaia Gishanga Kariuki. Huyo ndiye wa mwisho, ni wa saba, ndiye anasubiri kuona iwapo ataidhinishwa. Kwa sasa yuko ndani, anaendelea kupeana stakabadhi zake na anagombea kama mwaniaji huru. Kwa hivyo kufikia sasa ni kwamba wawaniaji sita kati ya saba waliotangaza azma ya kuwania kiti hiki cha ugavana katika kaunti hii ya Nakuru wameidhinishwa. Na kukumbusha ni kwamba kati ya wawaniaji hawa saba, wanne wanawania kama wagombea huru, ilhali hawa wengine watatu wanawania kama wakiwa wanaegemea vyama vitatu vya kisiasa, na ni Jubilee, chama cha KANU na vile vile chama cha Mashinani. Kwa hivyo tunaendelea kufuatilia, na baada ya hapa tutaweza kuleta mengi zaidi yatakayokuwa yanajiri kutoka kaunti hii ya Nakuru, hususan kuhusiana na masuala ya wale watakaokuwa wameidhinishwa, na tukuletea taarifa kamili katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwa hivyo kwa sasa jina langu ni Jamlek Maina kutoka kaunti ya Nakuru, narejesha usukani kwako Lulu Hassan ukiwa katika studio zetu za Zamu, kaunti ya Nairobi.
Naam, shukran sana Jamlek Maina. Mtazamaji, kwa sasa tunaelekea hadi kaunti ya Uasin Gishu ambapo tunaelekea mjini Eldoret katika ofisi za tume ya IEBC inayojulikana kama Kenmosa. Naarifiwa kwa sasa Jackson Mandagor pia anawasilisha stakabadhi zake mbele ya tume ya IEBC, na kama unavyoona anawania kiti cha ugavana kaunti ya Uasin Gishu kupitia chama cha Jubilee. Pia vile vile tunamsubiri Zedekiah Kiprop Bundotich ambaye anajulikana zaidi kama Buzeki, na pia yeye anatakiwa pia kuwasilisha stakabadhi zake mbele ya tume ya IEBC. Hapo awali ilikuwa tunadhani kwamba Bwana Mandago ataweza kuwasilisha stakabadhi zake mwendo wa saa 4, lakini kidogo naona hafla hiyo kidogo imeweza kuchukua muda, na hivyo basi tutaweza kujuza mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kutoka kaunti hiyo ya Uasin Gishu. Lakini hebu mtazamaji, tuweze kujua ni kina nani ambao wanawania viti tofauti tofauti taifa zima.
Na kaunti ya Kitui tayari shughuli hiyo ilikuwa imeweza kukamilika. Hebu tuone jinsi mambo yalivyokuwa, maanake tunaarifiwa kwamba Bi Charity Ngilu na pia vile vile Bwana Julius Malombe waliweza kuwasilisha stakabadhi zao mbele ya tume ya IEBC.
Only thing you are changing is your sex. Yes. So congratulations.
Naam, sadakta mtazamaji, habari kamili ni hapo tarehe 8 mwezi Agosti. Labda niweze kumuingiza tena ndani mchanganuzi wa masuala ya kisiasa Bwana George Ndonji. Kidogo hapo awali ulikuwa unanieleza kwamba unahisi kana kwamba baadhi ya wanasiasa wanaingia ili kuficha ule ubaya wao katika siasa hizi za sasa. Inakuwaje hivi?
Ningependa kusema hivi Lulu, kisiasa, kidemokrasia tumechukua mwelekeo mzuri, lakini kama Kenya kisiasa hatujachukua mwelekeo mzuri. Ukianza kwenye viti vyetu vya juu zaidi, waona kwamba Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake William Ruto walikimbia kwenye siasa, na inasemekana kuwa ushindi wao vile ilivyosemekana ulitokana na vita yao dhidi ya ICC. Kana kwamba walienda kuficha kwa siasa. Ukiangalia mgombeaji hata wa Nairobi Mike Sonko ambaye tunaambiwa yuko na kesi kule Mombasa, ambapo tunaarifiwa kuwa alitoroka kwenye jela, alikuja kwa siasa ili kufanya ile tunaita protection.
Naam. Lakini hapo hapo kwa Mike kidogo nilipata kumsikia wakati wa JKL alieleza vizuri kuhusiana na kesi yake kuhusiana na mashamba, akasema kamwe yeye hajahusika.
Hiyo ni kweli, ndio nakwambia kuwa wanakimbia kwa siasa kuficha, na ni wengi, sio yeye peke yake. Amekimbia kwa siasa kuficha maovu yale aliyoyatenda na maovu yale anayatenda hata akiwa kwa siasa. Kwa hivyo mwelekeo ambayo tunachukua kisiasa kama nchi yetu ya Kenya sio kizuri, kwa sababu badala ya kuleta mema kwa wananchi, badala ya kuingia kwenye siasa kana kuwa waenda kule kusaidia wananchi, watu wengi wanaenda kule kujificha.
Na hapo labda nikurudishe tena nyuma Bwana George, hapo jana IEBC waliweza kutoa taarifa katika vyombo vya habari na wakaweza kuorodhesha gavana 11 na wabunge 16 ambao wanasema ijapokuwa wamepewa makaratasi ya kuendelea na kampeni zao, bado wanatashwishi, wana kidogo wanawachunguza. Je, unahisi kwamba wana muda wa kutosha kuweza kufanya uchunguzi huo? Na je, IEBC inastahili kuwachunguza wao?
Wacha niseme hivi, sheria ni sheria, iwe tunaenda kwenye uchaguzi au uchaguzi usiwepo, na sio wakati huu ndipo IEBC waseme wanachunguza watu, kwa sababu wamekuwepo na watakuwepo hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sidhani ni kitu kikubwa kututangazia kwa wakati huu, au watu wamekuwa Kenya na bado ni wa Kenya. Kwa hivyo uchunguzi inatakana iendelee kabla ya uchaguzi na hata baada ya uchaguzi, bado watakuwa hapa Kenya. Na hata ukiwa umepata kiti, vile ambayo nasema watu wengi wanaingia kule ili kupata protection, hata ikiwa umepata kiti, umekuwa president ama uwe deputy ama uwe governor, sheria inatakana ifuatwe, na kama wewe ni mhalifu bado ushikwe na sheria.
Naam.
Lakini vile nilivyosema, mwelekeo wetu kisiasa inaenda vibaya kwa sababu watu wengi wanakimbia kule ili wapate protection. Na nimekupatia mfano Ya rais na ambaye anamfuata, nimekupatia mfano wa Sonko, wanatumia siasa kuficha.
Naam.
Na hiyo ni kuharibu jina ya siasa, ni kufanya siasa yetu inakuwa ni kama mchezo, wawezi kwenda kujificha.
Na kwa mara ya kwanza tumeona kwamba baadhi ya kina mama au wanawake wameweza kujitokeza kugombea viti vya ugavana, jambo ambalo hatukuliona mwaka 2013. Kimtazamo wako, unahisi kwamba sasa taifa liko tayari kukumbatia viongozi wa kike?
Nadhani taifa letu la Kenya kiko tayari kukumbatia viongozi wa kike, na zamu hii tutaona wanawake pia wakichaguliwa magavana. Si ajabu, ni kwa sababu tuko na maelezo mengi ambayo yamefanywa na kuna vitu vingi ambavyo vimefanywa ili wanawake naye wawe wanainuka kisiasa na kiuongozi katika nchi yetu.
Na mwisho kabisa, labda unahisi je, IEBC wana haki ya kusema kwamba Lulu anafaa, George hafai?
IEBC hawana haki na sio hata kazi yao. Wacha niseme hivi.
Naam.
Ile bodi ambayo inaweza kukataza mtu kusimama ni Kenyan Courts, sio IEBC. Kwa hivyo hiyo hata sidhani ni kazi yao. Wanatakikana wafuate yale ambayo wanaambiwa na koti. Koti ikisema mtu huyu hawezi kusimama, IEBC inatakana imkataze dhidi ya yale ambayo anasema na koti, lakini sio IEBC wenyewe kusema wanaweza kukataza mtu wote kusimama.
Mwisho labda kidogo tutoke katika masala ya IEBC, ni jambo ambalo liliweza kufanyika hapo jana. Kama uliona sherehe za Madaraka Day, mtazamo wako ulikuwa ni upi kuhusiana na jinsi sherehe ilivyoandaliwa?
Kwanza ningesema ni kama vile tumeona hapa Nakuru, kama Mututho anaongea kwa lugha kile ningeita lugha ya mama. Nadhani tunachukua ukabila kwa kuipeleka kwenye level nyingine, na kile kitendo cha jana.
Na George, kidogo tukukate kidogo kidogo tukate, tuende hadi kaunti ya Uasin Gishu, maanake inaarifiwa kwamba Jackson Mandago ashapewa cheti na hivi sasa anahutubia wanahabari.
Chance. I think as clearing is going on, I pity people who might have questionable documents, because it looks like it is very difficult to pass through the sieve. But let me take this opportunity to also thank the people of this county for first nominating me as the Jubilee nominee for governor in Uasin Gishu County. And I want to say that we shall continue working to deliver development to the people of this county. And we want to pledge that whatever we have done in the past 4 years, we are even going to make it better and also improve in other programs that we've not done them in the last 4 years. We have key things that we want to do, and I think we shall have a session to say that. But even as we start our campaigns, because today, as the Jubilee family in Uasin Gishu County, we want to launch our campaigns in a rally we are going to have this afternoon in town. And we want to assure you as the referee in this match that we shall play fair game. We are law-abiding citizens, and we want to assure everybody that there will be peaceful elections in this county. Those so many people who are rumoring around, oh, at the temperatures are rising. I wonder this thermometer, nobody has shown us this thermometer that is being used. You know, just people just keep saying, oh, it's temperature. Now we are confused. We don't know whether it is temperatures that is causing the fall of the armyworm or what temperatures they are. But we want to assure everybody, as the Jubilee team in this county, we are going to deliver a peaceful election process to the surprise of many who are thinking on the contrary. We believe as a leadership of Jubilee and as the governor of this county who is still in office up to 8th of August, that for us to realize development in this county and in this country, we have no option other than to ensure that we have peaceful elections. And we want to tell our supporters.
Naam, sadakta mtazamaji, kauli mbiu ikiwa ya Jackson Mandago akisema amani, amani, amani. Anasema kuna watu wanasema kuna joto la kisiasa, lakini hajui ni nani aliweza kutumia kipima joto akasema joto limekuwa jingi. Mtazamaji, nasema shukrani sana kwa muda wako. Tukutane hapo mwendo wa saa 1 kwenye Nipashe Wikendi. Kwa sasa nampisha Waihiga Mwaura kwa Citizen Live at 1.